Utaupokea mapema asubuhi, utaupokelea Ukerewe ukitokea mkoa wa Mara. Baada hapo utakimbizwa visiwa vya Ukerewe, wakimaliza utakuja Ilemela ambaye ni jirani yetu, tulimzaa wenyewe, na ataukimbiza mwenge katika wilaya Ilemela kwa siku tarehe 14 na utalala huko huko Ilemela kwa namna walivyojipanga na ratiba yao. Tarehe 15 asubuhi saa 12 kamili tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Nyamagana. Nitaupokea kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ilemela na tutaupokelea pale katika shule ya Igoma. Pale tumepanga kupanda miti kwa sababu kauli mbiu ya mwenge ni utunzaji wa mazingira katika taifa letu. Kwa hiyo tutapanda pale miti zaidi ya 4,000 na wananchi wote watakaokuwa wamejumuika na sisi tutapanda miti pale. Nichukue nafasi kuwakaribisheni sana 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 wananchi wa kata ya Buhongwa, wale mtakaokuwa na nafasi tujumuike pamoja hapo Igoma tupande miti kwa pamoja. Tukishamaliza tutatolewa ujumbe wa mwenge, na ujumbe wa mwenge ukishatolewa, tukimaliza tutakwenda kwenye maeneo yaliyoandaliwa. Wananchi wote watakaokuwa wamejitokeza tutapata chai ya pamoja kwa wote watakaokuwepo. Tukimaliza tutaondoka na mwenge wetu, tutakwenda shule ya sekondari, shule ya msingi inaitwa Samia. Pale Samia Suluhu Hassan ni wananchi wamejenga shule kwa nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo tunawapelekea 3% ya michango yote iliyopatikana kupitia mpango wa mradi wa mwenge. Ndio sheria inavyotaka kwamba michango yote ya wananchi wakichangia 3% iende kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tulichokikusanya siku hiyo tutakwenda kukabidhi, kama ni mabati, kama ni simenti, kama ni kitu gani, tutajua baada ya kukamilisha hii michango. Tukishamaliza kukabidhi, tutatoka hapo tutakwenda ofisi ya serikali ya kata Mabatini. Pale tunafungua ofisi ya serikali ya mfano na ya kisasa yenye lengo la kuwahudumia wananchi 24,000 katika ile kata. Ofisi nzuri tutakuwa pale, mwenge utakwenda kutufungulia. Na mradi ule umegharimu fedha ya Kitanzania zaidi ya milioni 125 kwa vyanzo vya ndani ambazo ni kodi zenu wananchi wa Nyamagana. Tukitoka hapo tutakwenda mradi wa Sakafa, ujenzi wa barabara ya lami ambayo imegharimu fedha ya Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Tukitoka hapo tutaingia shule ya sekondari ya Milongo ambayo imejengwa kwa mfumo wa ghorofa, fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi milioni 400. Ile itakwenda kuwekewa jiwe la msingi sawa na ile shule yako mheshimiwa, ile safari tumechagua kufanya pale Milongo. Tukitoka hapo tutaambaa na mwenge, tutakuja mpaka Mkolani. Sasa chakula cha mchana zitakuwa zimeshafika. Nichukue nafasi kualika wananchi pale Mkolani, tutakuwa na mradi wa uzinduzi wa klabu ya wapinga rushwa, klabu ya madawa ya kulevya, klabu ya mazingira, na tumeongezea na kipengele cha kupinga vita vya ukatili unaoendelea katika taifa letu. Klabu nne zitakuwa pale. Tukimaliza tutakula chakula cha pamoja kwa wananchi wote mtakao umejumuika pale, wote bila ubaguzi wowote, tutapata chakula cha pamoja. Tukimaliza tutaondoka na mwenge pale, tutakuja mpaka eneo la Mkolani. Hapo hapo kuna mradi wa mtu binafsi ambao umegharimu fedha za Kitanzania bilioni 1.9. Anajenga apartment, anajenga maduka, ameweka hoteli pale pale hapo Mkolani tutakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye hilo jengo lake, maana maelekezo ya mwenge yanataka pia jengo la mtu binafsi au mradi wa mtu binafsi na wenyewe pia uwepo. Lengo ni kuwafanya Watanzania wajitokeze katika kuchangamkia fursa zilizopo katika taifa letu. Tukitoka hapo tunaelekea hapo hapo Mkolani, kuna kikundi cha vijana waliopewa mkopo na serikali ya Samia Suluhu Hassan zaidi ya shilingi milioni 36 katika kile kikundi, wanazalisha maji ya kusaidia katika shule zetu na katika vituo vya afya. Tutakwenda kufungua mradi. Tukitoka hapo tunaambaa sasa na hii barabara tutapita chini kwa chini huko Mheshimiwa Diwani, kama tulivyopita mwaka jana. Tutakuja tutafika hapa senta alipofika bajaji, tutasimama. Mwenge utashuka kwenye gari, tutaukimbiza pamoja na nyinyi wananchi. Hapo vipi? Wangapi mko tayari mwenge uje katani kwetu hapa? Tutaukimbiza kwa pamoja mwenge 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 mpaka tutaingia hapo Bulale, kituo cha afya Bulale. Tukifika kituo cha afya Bulale, mwenge utapokea taarifa ya kituo. Ukishapokea taarifa ya kituo, utapokea taarifa ya madawa ya ukimwi, utapokea masuala ya malaria, utapokea masuala ya kifua kikuu. Ukishamaliza kupokea hizo taarifa, mwenge utatembelea jengo letu, kwa maana kiongozi wa mbio za mwenge na wenzake watatembelea jengo lake letu, wakiridhika kwamba limejengwa kwa viwango vinavyotakiwa, jengo letu litafunguliwa. Hapo vipi? Wangapi mnafurahi mradi wetu ufunguliwe? Maana tumeanza tu baada ya ufunguzi, tuliweka jiwe la msingi, sasa inakuja kufunguliwa rasmi kwamba sasa shughuli zianze, shughuli zote za huduma ya mama na mtoto, shughuli zote za jamii ziendelee katika kituo chetu.
Na tukimaliza hapo tutarudi na mwenge wetu, tutaukimbiza tena kwa njia itakayokuwa tumeichagua. Tutafika kwenye eneo la shule ya msingi Buhongwa A, Buhongwa B. Pale Buhongwa B ndiko tumepanga mkesha ulale tena. Hapo vipi? Mtu ananiuliza mbona unapeleka sana mwenge Buhongwa? Nikasema kupanga ni kufanya nini? Kuchagua. Tuna kata 18 lakini kupanga ni nini? Tumechagua Buhongwa. Hapo vipi? Kwa hiyo mwenge utalala pale. Nichukue nafasi hii kuwaombeni sana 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 wananchi wa kata ya Buhongwa na mtaa wa Bulale na mitaa mingine yote 11 ya kata yetu 18, tujitokeze kwa wingi kuupokea mwenge wetu. Tujitokeze kama ambavyo ni kawaida yenu, tujitokeze.